Unaniletea kinyaa. Ondoka. Hauna maana yoyote kwangu mimi. Inuka. Inuka, ondoka. Ondoka nyie vichawi sana nyie. Mkae tu kuharibu nyumba za watu. Ona, ona jinsi ulivyo. Ona. Ondoka. Na niangalia nini?
Toka. Unashindwa kuangalia maisha yako wewe, unaanza kutufitinisha mimi na mume wangu. Nimekwambia toka. Nimesema toka huko ndani, toka. Mlango upo wazi baba, toka. Toka. Toka nje, fanya haraka toka. Hebu toka, toka, toka. Fanya haraka. Toka.
Mke wangu, subiri kwanza.
Toka.
Oh, Pastor, Mungu akutangulie sana.
No, wewe maisha yangu yanakuhusu nini? Mnakaa. Yaani nyinyi ndo wachawi nyinyi. Ya. Naanza kuamini. Nyie ndo wachawi.
Ajabu sana. Yaani nimekutana jambo la ajabu sana.
Hata mimi nashangaa kwa sababu unaonekana ni mchungaji uliochoka. Unafanana na kanisa lako la udongo. Umechoka. Huna jipya wewe. Na hutafanikiwa wewe.
Naomba ukaniombe msamaha kwa mchungaji na kwa yote niliyofanya. Dada. Shemeji amekufa.
Mulionitukana matusi, mulionitakia mabaya, muliosema sitafika mbali, mulioniombea dua mbaya, muliosema mimi mchawi, mulionifanyia visa, mulionichonganisha na serikali, mukitaka wazuie kuabudu kwangu, muliosema natukana matusi, muliosema sina hekima, mulionitukana kuhusiana na mavazi, mukasema ni ya Freemasoni. Nimewasamehe wote, ingawa muliniumiza sana, ingawa ni kwa maumivu makali. Hebu jiulize, ningefuata yote muliokuwa mukitaka, leo hii ningekuwaje? Kwa vyovyote vile ningekuwa chotala, kama mulivyowafanya wahubiri wengi kuwa machotala. Hey, wanadamu, ila mnaongea, hey, mnaumiza mioyo. Kuhimili michomo yenu inahitaji uwe umejifia, ila inauma kwa kuwa mulionitukana sana ni wale niliowapa mitaji. Baadhi yenu mulijenga nyumba kwa sababu yangu, baadhi yenu niliwatolea mali. Kweli tenda wema nenda zako, shukrani ya punda ni mateke. Hey! Niye ndiyo mulionitukana sana, kwamba ni mchawi, kwamba ni Freemason, Eti ni mwinjilisti, hana huduma ya kichungaji, huyu ana mihemuko, tatizo hajasoma. Sasa mtu mwenye ekei zote hizo yaliyotengeneza watu wanaooga kila siku, wanaovaa nguo zisizopauka, wasio na madeni deni kila kona, kweli ni wachache, lakini ni bora kwa kuwa kikosi kazi hatuamini katika wingi, bali katika ubora. Lakini nimejua hamukujua mulilokuwa mukitenda, hamukujua munazuia mpango wa Mungu ndani ya maisha yangu. Sasa nisiye na hekima ndiye ninaishi na watoto ni kama tuko mbinguni. Sasa niliye na matusi ndiye niliyetengeneza washirika waliositawi na wanaopendeza na wanaopendana zaidi ya watoto wa familia za kimwili. Sasa nisiye na hekima ndiye ninaishi na watoto ni kama tuko mbinguni. Ndio maana ninasema, ingawa maneno yenu ni kama mkuki wa moto, ingawa ni kama mmenitwika gunia la misumari, nimewasamehe ingawa ni kwa machungu. Mungu mwenyewe atalipa. Ninawasamehe wote mulionitukana hadharani, muliosababisha akaunti yangu ifungwe, nimewasamehe wote. Najua ninawakwaza, ninavyoongea makosa yenu waziwazi. Najua mnaowapenda ni wale wanaowaongelea kwa siri, mnaowapenda ni wale wanaongea ubaya wenu kwa mafumbo, wanaongea kwa unafiki ndio mnasema wana hekima. O, mnataka wote tufanane, wote tuishi kwa mkumbo, hata tukiona mambo yanaharibika asiwepo wa kuongea, hata kama kuna mtu anaumizwa, wote tunyamaze, eti tuendelee kumwombea wakati ndo anamalizika. Hey, wanadamu, najua hata baadhi yenu nikija kuondoka mtafurahi, lakini na mimi natamani je niwapishe, kwa sababu hayo mnayosema mnayaombea, mimi najua nisingeliyapigania hivyo, hali isingekuwa hivi. Najua Mungu wenu nyie atawapigania, nyie ni kuendea tu na uovu, na huku mnasema mnaomba, Mungu yeye atawapigania. Na hii mikinga yenu mnayoita maendeleo au teknolojia, ndo duniani patakuwa kama kuzimu, na baadaye muje muvunwe kama nzige wa jangwani. Pamoja na kuwasamehe, nitumie nafasi kuwaonya, ili isije ikatokea kuumiza wengine kama mulivyoniumiza mimi. Oh. Wengi munapoumiza Mikumbo tu. Munaogopa kuwa kinyume na marafiki zenu, mnaogopa kuwa kinyume na familia zenu, munaogopa kuwa kinyume na dini zenu, munaogopa kuwa kinyume na koo zenu, lakini ndani ya mioyo yenu kuna ukweli huwa unawasuta. Mnajua kabisa haya siyo haki, lakini mufanyeje? Ukoo utawatenga, lakini mufanyeje? Familia zitawatenga. Na kwa sababu hiyo munajivika roho mbaya na kuanza kuropoka lolote muonalo vema. Mimi nimewasamehe, lakini mwingine hata wasamehe kirahisi. Mtaishia kushikiana mapanga, mtaishia kuendeana kwa waganga. Wanadamu geuka. Mimi oh, mimi ingawa mulinidhihaki sana, ingawa wengine muliniita tapeli, wengine muliniita mwizi, ili hali mimi ndimi nimetapeliwa. Nimewasamehe kwa matusi yote, kwa dhihaka zote, kwa kebei zote, kwa yote mulionitendea, kwa yote mulioniumiza. Mungu atalipa, Mungu ndiye atalipa. Mmeniita mchawi, mmeharibu uhusiano na familia yangu, mmeniweka kwenye hatari wakati wote. Oh, nimewasamehe. Oh, nimewasamehe. Naishi duniani mpweke, hata familia ikasema ni mchawi. Viongozi wa dini wako kinyume changu kwa sababu ya maneno ya ulimwengu. Siku na mchana naota hatari.
Hodi.
Karibu.
Habari zako?
Nzuri.
Nimekuja, nimekusikia ulipokuwa unaongea kwenye simu.
Si ukae sasa.
Nikae ili iweje? Mi naona tu hapa tumechoka kuheshimiana. Sijui tatizo kunileta mjini. Yaani papo nguinobona sipati picha ni ndugu yangu. Nimekuambia ni jambo ni zuri tu. Wewe unaanza kuniambia jambo hilo halipo. Yaani nimepiga kichwa. Imeniumiza. Nimekuja ndo nikwambie sasa kwamba yani kama unaona kuna kitu chochote kinakupa mamlaka kwenye maisha yangu, uniambie nikulipe. Maana kumbuka ni nauli tu. Kama chakula hapo nakumbuka kuna siku sijui tumekula nyama, maisha yenyewe yalikuwa ya kufunga fungi tu. Sikumbuki mimi cha kukulipa hapa.
Tiko kula tulikuwa tunakula. Tulikuwa tunakula. Usiseme sana useme.
Uongeage haraka hivi wananiita kwenye simu hivi. Umeona eh? Wananiita.
We
Ngoja nikwambie swala la kufunga lilikuwa kwa faida yako, na ndio maana sikuwa nasema ufunge kwa lazima.
ni sawa, ni sawa, tulikuwa tunafunga. Ndio nasema nipe gharama.
Yaani mpaka unadiriki kusema nyama ulikuwa hauli nyama Tiko. Kwa hiyo shida ilikuwa nyama, kwa sababu mimi nilikuwa nasema tule kitu ambacho tunaweza tukala tukasikia vizuri, kumbe shida ilikuwa nyama. Kwa nini ulikuwa usemi Tiko?
Sio shida na nyama. Mimi nachoongelea unielewe vizuri, unielewe hapo Kiswahili. Nasema hivi, kama unaona kuna kitu chochote nimegharamia, nimekusumbua sana hapa, nimekuingiza hasara, uniambie nikulipe. Sielewi sasa, yani hata cha kunitawala mimi, cha kunitawala yani mpaka unafikia hatua unaongea kama mzazi wangu, jambo hilo halipo. Nimekuja kukuomba mali kwamba basi sasa kwa sababu nyumbani sina uwezo, nipe mali. Vyote nilikuwa nakwambia na kushirikisha tu kama ndugu. Sasa kama umeshafikia hapo hatuheshimiani, basi yani nimekuja hivi saizi nikwambie tu peupe. Haya mambo ya kila wakati mtu unamfanya kama hana akili nzuri. Kila wakati nakwambia jambo tena likiwa jema tu unaongea kutengana na kutengana, yani unatulia, unasema kuna jambo nyuma. Kuna jambo nyuma kale vile vile sijui nini, unajua wewe na Kiswahili chako hicho ulitangulia sikufika mjini. Ndio maana sisi wengine tunaona hatuna akili.
Tiko, asante kwa yote uliyofanya.
Na wewe mwenyewe asante. Kepo asante jile kule. Hapo asante unanipa asante ipi kama sio kejeli? Mimi ndo ningesema asante. Si umenileta mjini.
Ila nikwambie, sikuwa nafanya hivi kwa ajili ya kuyaharibu maisha yako. Nilikuwa najaribu kuyaleta maisha katika mazingira ambayo hautajutia baadaye.
Mapo majuto kama majuto.
Asante kwa yote uliosema, nimepokea yote uliosema kwenye simu. Umesema mimi nina sehemu gani kwenye maisha yako, mimi nahusika nini kwenye maisha yako.
Sawa. Majuto.
Nimepokea yote uliosema.
Umeona kwenye simu hayatoshi, nimekuja kukuambia peupe. So issue hiyo. So issue noma. Nakwambia tena noma, tunaharibiana CV hapa mjini. Tunaharibiana. We si ulitangulia kufika. Kwa mimi kila kitu ninachofanya unaona nini? Lulu bikuti so issue kwa Kiswahili, so issue kufuata mambo ya mwenzako. Mheshimu na wewe kama nilivyokuheshimu. Mambo mengine ya maisha haya, kila mtu ana akili ya kuendesha maisha yake. Akujako wewe maisha ya mbeleni utajua mimi nitakuwa nani. Siona mimi baya nililolifanya ndugu yangu na kushirikisha. Lulu bikuti noma. Usipende kufuatilia mambo ya wenzako. Kuanzia leo kama unaona kwenye harusi sijui mchango, sihitaji mchango wako mimi, nimesema kwa mchango mimi. Sihitaji cha mchango, sihitaji cha nini. Kama utanichukulia vibaya umenye. Kwa hiyo
Tiko. Tiko. Tiko.